Big Sunday Live.
Wote twende mbele, gang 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 gang.
Jamani.
Rudi nyuma tena, gang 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 gang.
Baba Levo yupo, tutulie, tutulie.
B mtaalamu wa nyumba, dondoka hapo. Mic yako iko wapi?
Hata na nyie hamuelewi, mtu ameshaanza kusuffocate, hamuelewi.
Mic yako iko wapi? E bana, mic yake iko wapi? B level.
Mtu ameshaanza kusuffocate, mnataka afe.
Eh bwana, wanangu, kana mdomo sana ndo maana hajulikanagi kako na mtu gani.
Mnataka mumuue.
Ni kimya kimya kwa sababu ya mdomo.
Daxo Charlie.
King gaga gaga.
Twende wote mbele.
Ropoka ya kukuta ya kukukuta hapa.
King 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 king.
Rudi nyuma tena, gang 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 gang.
Njoo sasa hapa mbele Baba Levo.
King king kong kong kong.
Kung kung kung
Gang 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 gang.
king king. Sasa nikwambie Ami.
Ting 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 ting.
Mtu gani ushachoka unasuffocate?
Sasa ngoja wewe uchokage. Si ungekuwa mpaka sasa hivi huko chumbani unaendelea.
Oh yeah, kizazi sana.
Mwampwamwe.
Yo guys, may enjoy show ya B Baba Levo. May enjoy, right? Kizazi sana.
Yeah.
This is Big Sunday Live on Wasafi TV. Imekuwa ya kizazi sana. E bana, umeona audience kwanza walivyokuwa wana vibe, wanacheza, wanaimba ngoma zako, ukiwaambia kulia wanaenda kulia, ukiwaambia kushoto wanaenda kushoto.
Yeah. Yes. Yeah, yeah. Yes. Yes.
Energy imekuwaje hapa?
Ngoja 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 kwanza.
Njoo. Njoo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Njoo kiherehere.
Kigoma in the building.
Oh yes.
Usinishike na Wasafi Bet.
Ah, utaki akupe mkono?
Mpe mkono.
Utaki
Mpe
Usinishike na
akupe mkono?
mkono.
Wewe njoo
asinishike na Wasafi.
Mpe mkono.
njoo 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 njoo.
Utaki akupe mkono?
Peaneni mikono basi.
Utaki akupe mkono?
Mkono sawa.
Peaneni mkono.
Wewe si ndugu yangu.
Peaneni mikono mshindane.
Ni maisha.
Oya.
Eti ni maisha.
Ni maisha.
Kaa hapo.
Ngoja, ngoja kwanza.
Akae hapa atuelezee jinsi maisha yalivyompiga
Ngoja.
Mpaka
mpaka ikafikia hatua akaamua kuhama. Kwa kweli hauaminiki.
Nani kakwambia kahama?
Akahamia wapi?
Mhaho.
Haaminikagi huyu. Koko ni kazi sana kumwamini
Haaminikagi.
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza kwanza.
Mwijaku. Okay, ngoja tumpe nafasi aongee.
Kaona opportunity Diamond, kasema hapa kuna opportunity kwa mtoto huyu.
Diamond alivyoumbwa.
Na kichwani mwake zilipo humo.
Diamond si bosi wangu mimi. Diamond alivyoumbwa.
Na mimi si bosi wangu kwenye Wasafi Bet.
So, tulia sasa, ndio tulie sasa.
Ndio naye utulie.
Haitaje sasa hapo, haitaje.
Kwenye Wasafi Bet, unalijua hilo?
Sawa.
Unajua ile anaonipa huko?
Mimi kwa kusema ukweli, niseme ukweli. Budget yako tuliipanga.
Subutu.
Tulikuwepo.
Subutu.
Tukapanga namna.
Pesa ndefu.
Na kitu pekee nataka niwaambie Watanzania wanamwangalia Mwijaku hapa. Kitu pekee ambacho Diamond alitaka kukiona kwa Mwijaku, alitaka kuona vitu viwili. Je, ni kweli Mwijaku ana chuki na mimi au kuna kitu anatafuta?
Umeamua kumsemea.
Alivyotupa kwa kandoano ikagundulika kwamba kuna kitu anatafuta.
Sio chuki.
Hana chuki, hana chuki. Mwijaku hana chuki na Diamond.
Ngoja.
Kwa yuko katika mambo yake ya muhaho.
Mimi wanasema sio mhaho, ni maisha, natengeneza maisha.
Katika mambo ya kutafuta fedha. Na mimi nakupongeza ndugu yangu wa Kigoma.
Unafikiri
Nakupongeza, leta mkono tushindane.
bila mimi unafikiri unataka kushindana na mimi? Utaweza?
Hata utaniweza, mimi na hela nyingi.
Unafikiri bila mimi Diamond angekuwepo hapo?
Mimi na fedha nyingi.
Uzitoe wapi?
Kwa hiyo mimi nikupongeze Mwijaku. Achana na sehemu ambazo njaa itakuua. Kaa hapa kwa Diamond ndo kuna hela. Kwa Diamond ndo kuna hela. Mimi ndo namjua Diamond.
Sasa na mimi na
Hela zake zingine sio market. Ho, unamwomba, kuna siku nimeona wanaomba 10,000, mtu anakuambia subiri niende benki. 10,000. Diamond atembea na begi na mamilioni ya hela. Wewe unamjua Diamond vizuri.
Ulimuona wapi?
Nani? Huyo mtu anaomba hela uwanja wa Taifa kuna jamaa aliomba 10,000 akaambia subiri kwa nipite benki. Umeelewa vizuri? Mwijaku ndo kila siku njaa iko nampiga. Hela ya kumalizia gari yake imebidi sisi kama wanafamilia wa Kigoma tupenyeshe chini chini Mwijaku amalizie gari hii, clown yuko nacho nje hapa. Sasa ni mfumo.
wewe si ulisema ya mke wangu ile?
Sasa ni tuligundua kwamba ni mke wako ulikopa kwa udhamini wa wife.
Ulifanya tafiti?
Sasa mimi ni mtaalamu. Kwa hiyo Mwijaku alienda kukopa ile gari, mke wake ndo anaaminika kuliko yeye kwa sababu mke wa Mwijaku ndo mwenye hela. Mwijaku ni kirandage, ni mtu wa kuhangaika huko, amepita huko, ameenda huko.
Usijisahaulishe, usijisahaulishe, usijisahaulishe.
Kwa hiyo najua
Na mkataba mnono, usijisahaulishe.
Mpaka sasa hivi Baba Levo 10, Mwijaku 4.
Angalia, usijisahau, usijisahaulishe, usijisahaulishe.
mimi najua Mwijaku amepata nafasi Wasafi au sio bana, kupitia kwa Diamond Platnumz na timu yake kwa lengo, kwa sababu ameonekana pia Anayo nguvu kwenye jamii. Hiyo siwezi kukuondolea hiyo point yako, au sio bwana? Lakini nguvu yako ilikuwa haina lolote. Nishachukua nguvu zenu zote, mimi ndo naitwa Chawa Pro Max.
Hauwezi.
Unaona?
Ngoja nikwambie kitu.
Mwijaku, tupa leo makamu yako sasa.
Tutaendelea.
Ngoja nikwambie.
Ehe.
Unaona hii chain? Unaona hii chain?
Hii bato leo, bato ya leo ndio hii hapa eh?
Haya, waendelee.
Unaona hii chain? Unaona hii chain?
Ehe.
Unaona hii chain?
Eh.
Hii chain Diamond Platnumz alinipa zawadi.
Ndio.
Gharama ya hii chain ni dola 6,500.
Ndio.
Sawa, ambao ni sawa na kama milioni 13 14.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Ambayo alinipa for free. Nachukua mshahara Wasafi, nachukua mshahara Piga Bet, nachukua mshahara Active Media, nachukua mshahara Magic Builders International, kote na kokoroa. Mimi nina mahela.
Sasa tulia.
Kwa hiyo sasa hivi huwezi kuniambia chochote. Na ndio maana baada ya kuwashinda hawa machao, sasa hivi dua pekee walionayo, Baba Levo afukuzwe na Diamond. Yaani wameshindwa kupambana na mimi, wamerudi kwa Diamond sasa. Bora afukuzwe. Lakini kitu pekee ambacho unatakiwa kujua, Diamond hawezi kumfukuza mtu kwa sababu eti wewe umesema. Ni kwa sababu ya maneno yako.
Ngoja nikwambie kitu.
Na nakwambia tulia, wakati naongea mimi utulie.
Tulia basi kwanza. Tulia. Hakuna mtu anayetaka ufukuzwe.
Umeelewa?
Ngoja nikwambie kwanza.
Wote ndio kazi yenu. Huyu Baba Levo atafukuzwa kesho, kesho kutwa.
We mimi.
Huyu Baba Levo mwezi wa 3 afiki.
Mimi kwanza sitaki. Ngoja kwanza. Sitaki kwanza ufukuzwe. Sitaki kwanza ufukuzwe.
Nataka
Ngoja nikwambie.
Leo tutajua nani anaongea nani
Nisikize. Diamond
nikwambie.
haongei.
alichokifuata hapa, kafata.
Nimekutajia makampuni na ufanyao kazi.
Sasa wanataka mimi niyataje hapa?
Nimekutajia uwezi.
Wasiletee invoice.
Subiri, hamna.
Unaruhusu nizitaje hapa?
Mimi mpaka mikataba yangu naiposti Insta.
Nataka nizitaje hapa.
Unaogopa? Ulipi ushuru. Mimi mishahara yangu ukitaka tuiposti mikataba sasa hivi tunaposti.
Nalipa kodi. Tulia sasa.
Sasa hivi
Sehemu pekee ambapo nalipwa mshahara wa chini ni Wasafi.
Tulia. Wewe huyo.
Lakini ndio sehemu nayoiheshimu kuliko sehemu zote. Hao wote waondoke nibakie na Diamond.
Sasa tulia nikwambie kitu sasa. Tulia nikwambie kitu. Unajua katika maisha kuna vitu hivi.
Viwili.
Kuna vitu viwili. Kuna opportunity na kujiongeza. Hiyo unataka ujue. Ngoja tulia tulia tulia. Mimi hapa katika maisha sijawahi kwanza kwenda sehemu nikasema mtu aondoke. Naamini kwenye uwezo.
Sawa.
Hilo naamini kwenye uwezo kwa ukijua.
Sawa.
Kwa hiyo wanasema
Futa basi na jasho kwanza.
Ba, kama kitaka tupakane majasho, we can do that.
mimi kwangu ni win-win situation. Ikija deal biashara yote, hata leo nikiambiwa unatakiwa uimbe ushindane na Baba Levo, nitaimba hela ikiwekwa hapo. Na nitakushinda. Kwa sababu sina historia ya kufeli katika maisha.
Mimi kiusema kweli, upande wangu mimi kushindwa huwa siogopi.
Mimi sijawahi kushindwa kwenye maisha.
Sasa mimi nishashindwa sana. Muulize Linux. Tushashindana naye sana kwenye mashindano, anshinda, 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 anshinda. Sasa hivi pako wapi?
Wewe unamshinda Linux sasa hivi?
Oh, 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 kanga, oh, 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 oh.
Unamshinda Linux sasa hivi?
Ni jamaa yangu, ndugu yangu wa karibu. Lakini that is a system. Ni system. Na hata mkiniombea Diamond anifukuze, akinifukuza mpaka njaa ije inifike.
Na hakuna anayekuombea Diamond akufukuze. Unaendelea kuwepo huko na tutawapiga na vitu vizito.
mpaka njaa kufike.
Tutawapiga vibaya.
Inaonekana kabisa Mwijaku unataka kuhamia huku kwangu. Kumbuka mimi ndo chawa pale juu, utakuwa msaidizi.
Nakwambiaje? Mimi nitaendelea kuwapiga na vitu vizito na nitaendelea kusimama hapa nilipo. Na ndio maana nakwambiaje, Mwambino bado ana kazi kubwa ya kufanya kwangu.
Diamond ametoa ngoma ambayo atacheza mpaka bibi kizee wa chini kabisa. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Ladies and gentlemen, introducing Ganga Ganga Obio Diamond Platnumz.
Yo.
Mimi na dudu yangu la mwisho, tulia basi kwanza.
Mimi nakwambia wazi mdogo wangu, tulia na Mwijaku. Sasa hivi njaa itakuisha, njaa itakuisha.
Tulia.
Sasa hivi njaa itakuisha. Nataka niwaambie.
Sio, nataka nikwambie, ngoja tulia, kaa chini kwanza.
Tunaongea hapa leo, tunaongea hapa kwenye Big Sunday leo, tunaongea hapa.
Kaa chini kwanza.
Njaa itamuisha huyo.
Njaa ilishaniisha.
Wapi?
Njaa ilishaniisha mapema sana.
Wapi? Wapi? Anionyeshe hata message moja ya muamala kutoka kwa Kilandage kwenda kwake. Nionyeshe.
Na wewe nionyeshe muamala hata mmoja kutoka kwa Diamond kuja kwako, nionyeshe.
Message. Mama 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 mmoja.
Nionyeshe. Nionyeshe mmoja tu. Simu ipasue hii hapa.
Nataka nikuzumie kabisa.
Anionyeshe muamala mmoja Nasibu Abdul. Nionyeshe, ipasue simu, ipasue simu.
Haya. Toa password, toa
Nakuonesha
Nasibu Abdul.
password, toa password kwa
mshahara.
Sio mshahara.
Mwijaku.
Ehe.
Mshahara ni kampuni nalipa.
Sasa ni nini?
Ehe.
Muamala kutoka kwa Diamond kuja kwako.
Kampuni ni ya nani? Kampuni ni ya nani?
Shika adabu yako wewe.
Kampuni ni ya nani?
Kampuni itabaki kuwa kampuni na mtu atabaki kuwa mtu.
Ni ya nani? Ni ya Diamond.
Wewe umesema Diamond ana mzigo kwa kutumia. Nionyeshe, simu ipasue.
Sina mimi nilichomwambia nakuonesha mshahara.
Akionyesha muamala umetoka kwa Diamond, pasua. Sio mshahara, hata mimi mshahara ninayo.
Kumbuka kutoka kwa Kilandage.
Nimelipwa. Wewe onyesha hiyo message.
Kila mtu
Diamond amekutumia hela, nionyeshe.
Kila mtu akae sehemu yake.
Pasua simu hiyo, pasua, nionyeshe.
Kila mtu akae sehemu yake.
Nasibu, pasua.
Tampiga sasa.
Onyesha.
Nasibu Abdul katoa hela.
Mwijaku kaa, Mwijaku kaa.
Pasua.
Mwijaku kaa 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 basi.
Anionyeshe,
Haya.
Ah,
pasua hapa hapa.
Eh bana,
basi basi.
Milioni 6 hiyo. Onyesha, pasua.
nataka tumuoneshe.
Kaa kule pasua.
Tulia sasa.
Onyesha, onyesha.
Iko wapi hiyo milioni 6 hiyo?
Mwijaku tulia, tulia, tulia.
Nataka tumuoneshe.
Milioni 6.
Tulia.
Onyesha.
Nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe jinsi message za mshahara zinavyoingia.
Sitaki mshahara. Sio message za mshahara, sio mshahara.
Hey. Hey.
Onyesha message ya salio.
Ah, Mwijaku kaa basi. Kaa kaa kaa.
Hey.
Unajua message ya mshahara inavyoingia?
Kashindwa.
Kaa kaa kaa.
Hey.
Ah, na wewe kaa Baba Levo kaa kaa. Maswali basi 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 kaa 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 kaa.
Utanikatia funguo. Utanikatia funguo.
Funguo ya nini Balevo?
Mbona mihaho?
Fungua gari gani hiyo?
Mbona mihaho jamani eh?
Funguo za nini? Funguo za nini Balevo?
Nishanunua gari hii, nimenunulia Ruby. Na gari nyingi sana sasa hivi.
Mwanao.
Lakini Ruby alikukataa.
Ah, tulikuwa tunaendelea maswali. Ulimuuliza maswali, naye akuulize maswali.
Mlikuwa mnalalamika, oh, Baba Levo amemfundisha Diamond kwenda kasino. Elelelele, kawafungulia kasino, mmeajiriwa na midomo yenu. Si mlikuwa mnanilaumu mimi kwenda kumpeleka kule kwenda, kumbe alikuwa anasoma michezo kuona sehemu gani. Sasa kafungua yake.
Hapa tuna Simba na Yanga.
Kaiona opportunity, akaona hapa nisipomvuta Mwijaku nitafeli.
Yuko vizuri.
Mwijaku njoo hapa.
Aso kufeli. Tukupime una chuki au kuna kitu unahangaika nacho.
Sio unipime, sio unipime, kuna vitu kavitaka. Kwa sababu kakaa na wewe muda mwingi unataka kumzalia. Anaona wewe hujui hata kuandika proposal.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo kaona hapana, wacha nimvute Mwijaku tuandike proposal sasa.
Ili uje umzalie wewe.
Mambo yaende. Sijasema kuzaa. Wewe ndio umetaka kumzalia. Mimi sikusema.
Yo, ebale, ebale.
Mimi sikutaka kumzalia.
Oi, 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 oi. Ebale, hii
Mwijaku
This is the system.
battle haiwezi kuisha. This is the system.
hawa hadi asubuhi hawa.
Oi, oi, easy. Ebana, waje mpaka asubuhi tutakesha hapa kwenye Big Sunday Live
Yeah.
Yeah.
on Wasafi TV.
Tukeshe.
It's funny though, au sio? It's funny though, au sio?
Yeah. We're happy. Sisi ni mahomeboy. Sisi kwa kitu kimoja.
Ni my homeboy.
Mwijaku anatoka Kigoma.
Tuimalize hapa tu switch kwenye nyingine ya.
Mwijaku anatoka Kigoma.
Yeah.
Mimi natoka Kigoma. Au sio bwana? Wote tumekuja tumekutana mjini hapa.
Kutafuta.
Yeye amesoma sana, mimi nikampita chini yake, sikutaka elimu yoyote. Hivi unanielewa? Ndio utajua sasa hapo unapambana na akili ya kuzaliwa. Umesoma una akili ya kuzaliwa. Sasa kwa tumekuja kukutana katika system.
Jamani.
Mimi nimefurahi kwamba wote tuko katika level ya juu kabisa.
Ndio.
Kwanza nikupe pole kwa kupoteza akaunti yako ya Instagram ambayo ilikuwa inakupa nguvu, lakini kosa mnalolifanya mnaposti matangazo ya kwa sababu ya 40,000, 50,000.
Asante sana.
Wewe hata Diva nako katabia. Haya matangazo mnaoposti ndiyo ambayo mle ndani kuna kuwaga na zile copyright za watu. Unaposti eti ongeza sijui hips hapa elelele. Hiyo dawa ina copyright kule, wanajua haiuzwi bei hiyo. Dawa ya kuongeza hips iuzwe 70,000. Wewe unaijua hips vizuri. Kwa sasa kinachokuja kutokea ni kwamba mnapigwa strike, si no matter strike, copyright, account zinachukuliwa. Mimi kwangu namposti Diamond, wale wana wakitaka kunipiga strike Diamond anawaambia tulieni kijana wangu. Kwa pole ndugu yangu wewe, naona na Kalima story na yeye walichukua.
Kizazi sana.
Anaposti vitu vya hovyo, unamponda Diamond, pigwa strike na Insta.
Oh yeah?
Automatic.
Yeah.
Kizazi sana. Yo guys.
Punguza chuki.
Sema leo tuna Simba, tuna Yanga. Na mpaka sasa hivi mnadhani nani mshindi hapa?
Yeah, wazito hapa.
Simba, Simba, Simba.
Mpaka sasa hivi Baba Levo ana 10, Mwijaku ana 4.
Ebane. Sawa, cha mwisho cha kumalizia Mwijaku, then tuendelee na Baba Levo right now.
Sasa mimi si mbaya. Yeah. Utoke.
Cha kumalizia Mwijaku.
Mimi nina vingi sana vya kuongelea. Si unajua?
Vingi vya kuniongelea mimi. Niongelee ndugu yangu. Unaweza ukajikuta nakupa nafasi ya level ya juu kabisa.
Hapana. Yaani mimi nikupe wewe ndio nikupe nafasi ya juu.
Kwenye nini?
Unaongea na mtu ambaye mwenye
Wewe uko kwenye betting, mimi kazi ya kubeti ndo kazi yangu kuanzia asubuhi mpaka mchana jioni. Nauza magari, nanunua, nauza, nanunua kwenye mambo ya betting.
wewe unafikiri wewe utamani kuingia huko. Kwa sababu mimi naona message zako. Bwana mkataba ukisha kuna kuja huko. Fikiri sioni, naziona.
Kutoka wapi?
Kwa Diamond, kwani naziona kwa nani?
Nitoke kwa Diamond mimi?
Wewe umeandika message mkataba wako kisha wa beti uje huku.
Mkataba ukiisha kule. Diamond alitaka mimi nilikuwa mimi natamani sana kufanya kazi ya Diamond wewe.
Wewe umeandika message kanionyesha. Sio kama nimekataa.
Hakuna mtu ambaye atamani kufanya kazi ya Diamond, lakini mzigo unaotoka huku Diamond alipelekea ule mkataba, wale jamaa akasema haya, kama unataka kuvunja, vunja.
Jambo langu la mwisho.
Unajua hiyo bei yake? Unajua bei yake hiyo kuvunja?
Diamond akasema, Diamond
Jambo langu la mwisho.
Unajua piga beti wewe?
akasemaje? Diamond akasemaje?
Tulia, jambo langu la mwisho.
Wale jamaa wanataka dola nusu ya milioni, maana dola 500,000 ni bilioni.
Tulia, tulia. Nyamaza. Nyamaza. Tulia bwana wewe. Hela nani akupe ungebadilika wewe unaishi unapambana na hali yako. Ngoja nikwambie kitu.
Sasa bilioni si ndo hao machawa wote wakusanya.
Subiri nikwambie, mtafute salamu mwambie. Tulikaa masaa mawili.
Uwezi wewe mshahara.
Nakwambia tena nyumbani kwake na bosi wako akaja na mbunge akaja.
Ulikuwa unabisha, ulikuwa unakataa.
Usijisaulishe.
1,500,000 unataka mbili. Ndio tulikuwa mvutano ulikuwa uko hapo.
Milioni 1 500,000 mbili. Kwanza niliwaambia sichukui Tanzania shillings.
Wameagree. Wameagree mbili.
Mbili, subutu yao.
Wamefanyaje?
Walileta, nikaurudisha, wakaleta.
Wameagree. Wameagree.
Akaja bosi wako na gari yake pale. Bwana ndugu yangu naomba nikupe mzigo.
Vyeti vyako umesomea
Ndugu yangu naomba nikupe mzigo.
science ya betting.
La mwisho mdogo wangu, kabla sijakuondoka nikuachie kipindi chako. La mwisho, la mwisho, la mwisho mdogo wangu, la mwisho, la mwisho. Unalalamikiwa sana.
Na nani?
Unalalamikiwa sana.
Na nani?
Peter Msechu anasema yeye alikutoa, alipambana na wewe ulipotea, akakushika mkono akakurudisha mjini, toka umemshika Diamond hukumbuki ndugu.
Ya, ni kweli. Mimi nilimwambia Peter Msechu.
Ngoja nimalize kwanza.
Na kujibu tu.
Mbona una haraka?
Wacha malize hoja yake.
Amaliza afu nikujibu.
Anakuja kwetu analalamika.
Sawa.
Kuna kipindi ulipotea, kakushika mkono.
Kamtupa.
Sawa.
Akamtupa.
Alipokushika mkono mkana kile ka comedy kenu mnakafanya kalienda.
Sawa.
Akakushika ukajua kwa vile yeye kwa sababu alisogea alikuacha wewe.
Sawa.
Ukafika. Sasa wewe umeona kidogo mwanga. Simu hupokei, unashindwa kumvuta Diamond, anataka watu wa kuongea kwenye live, kuimba kwenye live show, haumuiti hata kupokea na sauti ya tatu.
Nimvute. Sawa.
Analalamika. Acha roho hiyo mpumbavu wewe.
Tunajibu ili aende. Peter Msechu, mimi na Peter Msechu ni marafiki sana. Au bwana. Tulikubaliana kwa pamoja mimi na yeye. Bwana, tujifanye wehu ili tupate maisha hapa Dar es Salaam. Tuwe wehu,
Ndio mbinu za watu wa Kigoma hizo.
Mkajichetue.
tujichatue, watu waone wehu wawili, tumbili, wehu wakubwa, tukusanye kijiji tuondoke nacho, tuanzishe kipindi chetu twende. Kati kati ya wehu akageuka akaona yeye ni mzima, akaniachia mimi wehu.
Ndio.
Akanigeuka.
Ehe.
Sasa akaniacha hapa. Mimi nikaenda. Diamond akaona bana huyu mzima.
Na wehu wako, endelea na wehu.
Niko kwa kichale pitiliza. Akaona huyu mzima. Yeye lengo lake apate madili ya mwenge, si nani aimbe wapi kwenye hafla kubwa kubwa. Sasa nikamuuliza mienge iko mingapi kwa mwaka? Asa bana, unakosa show zingine. Lakini mimi nashukuru kwamba
Hujajibu, utamshika mkono humshiki?
amepata nafasi, ameshikwa nafasi sehemu kubwa sana na yuko anafanya kazi za serikali. Sasa auache mkono wa serikali aje kwenye huu mkono wa mwehu.
Mienge.
Kule sio kivile.
Mienge.
Analalamika sio kivile.
Eti unataka aje huku kwangu?
Kauli moja, utamshika mkono humshiki?
Mienge. Aiache mienge.
Yuko tayari kurudi.
Aache mienge, aache kuimba kwenye mambo ya kama ni sikukuu labda ya uhuru.
Anataka nafasi. Utampa nafasi umpe?
Aje huku tupige kanyaga twende.
Utampa umpi?
Akija ni ndugu yangu anaingia.
Basi, asanteni.
Bana kizazi sana. Guys, please give it up kwa Mwijaku once again.
Kijana.
Au sio?
Yeah.
Surprise, juu ya surprise.
Bwana. Bwana.
This is the reason why tunakuambia hii ni Big Sunday Live.
Sunday live. Yeah man.
When we say hii ni Big Sunday Live, this is what we mean. Hivi ndivyo ambavyo tunamaanisha tunaposema hii ni Big Sunday Live, au sio?
Yeah man.
So Baba Levo, real quick, right now tunaenda kwenye ku rate lyrics. Unatoa marks ya lines hizi hapa ambazo nazokupa, utakuwa unasoma ni ngoma ya msanii gani, inaitwaje na unatoa marks ngapi?
Yeah. Watu wa hip hop
Mpaka 10, au sio? You already know, let's go. So B Baba Levo, naomba uswitch ukae hapa.
hapa.
Naomba uswitch ukae hapa. Shika hii hapa.
Okay. Aha. Nihonge. Nihonge nanunua nini? Kwa nini yani? Kuna kipi nisichokijua? Ina TV ndani. Huyu si mwana FA. Kwenye swala la kuhonga wote tunahongaga. Sijifai kujitoa kimasomaso mbele za umma. Huu mstari ni wa uongo, huu mstari ni wa uongo, atajishindia moja.
So mpaka 10 unaipa ngapi? Kwenye 10.
Yeah.
Oh yeah?
Tunataka mtu aongee vitu real, hip hop for real.
Hip hop for.
Tunataka hip hop for real.
Ai, niweke chini hiyo hapo, iweke tu hapo. Kizazi.
Yeah. Tunataka vitu ambavyo aongee vitu ambavyo ni vya ukweli. Okay. Mimba za chuki bado nazifanyia abortion. Wapinzani wana mistari soft kama lotion.
Yeah.
Siwezi kujizuia kuwapiku. Au sio bana, bahati mbaya leo wamenikuta na akili zangu za usiku. Huyu anaitwa Joe Makini. Steam zimelipiwa.
Yeah.
Hii amejitahidi kidogo kijana, atajipatia 3.
For real, for real.
Yeah, for real. Ni 3.
Alright, ni mtazamo wa Baba Levo, au sio?
Yeah, so kimtazamo ndo ni kweli, ndo ni hiyo ndo asilimia zake.
3 ya 10, si ndio?
Hizo ni asilimia.
Okay, on to the next one, let's go.
Okay, sioni ajabu mshamba Akinyoa denge. Ni ajabu sana kuona hadi mamba kaingia mkenge. Hali ngumu kila sehemu, ila pesa ndiyo bwana pekee ambaye anadu na kila dem. Huyu ngoma inaitwa Bando. Msanii anaitwa Bando, inaitwa Chama la Wana. Dogo amejitahidi, ambao wapiku wote kajipatia 6.
Unaangalia nini kutoa hizi lyrics hizi?
Mimi naangalia vitu ambavyo viko ndani ya mstari. Mimi ni msanii wa muda mrefu sana. Huu ni mwaka hivi leo tunavyoongea nafikisha miaka 19 kwenye game.
Okay.
So ni miaka mingi. Kwa hiyo ukiandika vitu vya kirandage hatuelewani.
Let's go on to the next one. Tuta find out mpaka tukifika mwisho tutajua.
Okay, tatizo lako hautaki kuuza maneno. Legeza kama wenzako, acha kutukuza misemo. Sheris, hii ni sheria.
Sheria. Yeah.
Sheria ni yako, ila usiache msumeno. Ukijikuna trako usitake kucha, usikate kucha kwa meno.
Kwa meno, yeah.
Huyu anaitwa FDQ. FDQ ni mbaya sana. Haipukikagi huyu kwenye namba 9.
Aepukagi wewe.
Faridi Kubanda ni mbaya sana.
On to the next one, let's go.
Mziki ndo kazi pekee ninayoitegemea, na ningekuwa legelege huenda ningeshapotea, maana matangazo ya no sipewi show, matangazo no sipewi show, na nikiandaa mwenyewe sometime kibali no.
Yeah.
Huyu anaitwa Neo Mitego. Neo Mitego sasa hivi anafanya vizuri sana katika line, kwa hiyo anapata 10. FDQ ametulia hapo.
Okay.
Yes, Neo anaandika sana, kwanza anajitoa mwanga, jela inamsubiri.
Let's go on to the next one.
Yuko anautafuta mlango wa jela, amuelewi.
Oh yeah?
Walisha nibania na sichoki konki, nang'ang'ania na sitoki konki, na hiti hata kama sipromoti kwenye listi na kutaja siogopi konki.
Si promote.
Huyu ni Dudubaya, kajipatia 0.
Oh yeah?
Ni mtu wa zero, zero neighbor,
Konki.
ni mtu wa zero.
Aye.
Haki ya Mungu. Nikiwa na hasira wa kunituliza simuoni, naweza nikakunja ndita alafu nikaziweka mfukoni. Ni kweli sina pay, ila nina uwezo wa kumpa Mondi alafu nisimpe Salamu SK. Huyu Darasa. Darasa mistari yake inakuwa ni mepesi sana. Ni Stamina.
Stamina ngoma inaitwa Darasa.
Stamina ilikuwa na nani? Na Stamina nyimbo inaitwa Darasa. Hamnaga darasa la hivyo ndugu yangu, kachemsha kapata 4.
Pata nne huyo eh. All right, cool. On to the next one, let's go.
Una supra chafuka una supra chafuka nitakupangusa. Afande niache niende mwanangu nitakupa rushwa. Huyu ni Kimbishi. Ni Kimbishi na alifaga ndo gangwe wa hip hop, nao mstari wake ni mbaya.
Ngapi?
Kajipatia 3.
Unazitoa tu yani.
3 mtoto wa Saidi. Unamjua ni Kimbishi kwa kukosoa watu. Anajua daga ndo kila unatuandama. Nahisi ukavu kwenye ubeti mahiri. Wanadai nina hisia chafu zaidi ya nyeti za Mswahili. Hizi hisia ni gazeti na mi mhariri anakariri hiki kiti chenye misumari, ukiketi keti kiakili. One bana, huyu one waga ni mbaya sana. One wanaita one of the credible incredible. Ni mbaya, hanenepagi tu lakini mistari ni minene.
Oh yeah.
Kajipatia 6.
6. Au sio?
Yeah.
So tumalizie hapa ya mwisho, naomba ugeuke huku mbele, au sio?
Yeah.
Geuke, kaa tu hapo hapo. Angalia kwa mbele. Unaweza ukasoma tu hapa hapa kizazi, isome hiyo hapo. Let's go.
Hii nadhani ni ya Kiingereza.
Let's go.
Mmeniletea vitu vya English course. Hamna shida.
Mbona sasa unaificha?
Mmeniletea vitu vigumu lakini hamna shida. Maana unajua kuna tatizo la Kiingereza cha Marekani na cha UK.
Miwani unavaa unaiweka chini miwani. Hii miwani unaivaa tuiweke hapa kwanza.
Cha UK. Cha UK. Okay.
Anasema hivi, huyu anaitwa Real Weezy. Okay, I lost my mind. It's somewhere out there, stranded. I think you stand under me if you don't understand me. And my heart broken by this woman named Tammy. Piga makofi wenyewe.
Wewe.
Mlikuwa mnajua siwezi Kiingereza.
Tunamalizia line hapo.
Sasa hapa mtu eti ameandika eti but who's gone be who's, so I could blame Tammy.
Turudie huo mstari Baba Levo.
Anaitwa Lil Wayne, inaitwa 6 foot 7 foot.
Ngoma inaitwa
Kajipatia 2.
Mbili. Sasa kwanza mimi nataka utupe maana yake, uitafsiri. Angalia tu mbele hapa. Utupe maana ya hizo line. Isome hapo utupe maana yake. Utupe translation.
Wa kiume.
Twende line kwa line, ina maana gani? Line kwa line.
Kwa hiyo mmeona kama yani mje mnizalilisha hapa mbele ya ma TV.
No, no, no.
Hamna shida.
Maana yake wewe si mtaalamu bana.
Tapambana zaidi ninavyoweza. Kwa sababu nyie Big Sunday hamjanisomesha, lakini mmeniletea vitu vya kisomi. Mmenisomesha jamani. Okay.
Maana yake?
Ameanza.
Okay.
Okay, I lost my mind. Kwamba sawa, nimepotelewa kama na akili. Mnajua nini? Watu wa chuo. Kwenye 2 ya 10 nimepata ngapi hapo?
Kwenye 110 kapa.
9. Tupo pamoja. It's somewhere out.
Alafu inaenda.
It's somewhere out there stranded. Hii stranded ndio itanitoa kwenye matatizo. Mambo ya stranded.
Ambapo maana yake hiyo line?
Kwamba ni kama niko sehemu fulani hivi nje. They are stranded. Stranded ni nini? Wasomi. Nini? Basi tuache hivyo. Yaani niko kama somewhere hivi stranded. Imekaa hivyo. I think you stand under me if you don't understand me. Nafikiria umesimama chini yangu if you don't understand me, kama haunielewi mimi. Ngapi kwa ngapi nyewe wasomi? Takutoka Romeo Diamond. Peleka English course nimesoma nini?
Hatari.
But who's gonna be who's? So sasa hii
Umeruka mstari.
Kuna mstari umeuluka hapa. Kuna mstari umeuruka watatu huo.
Kuna mstari umeruka.
Okay, me had my heart broken. Hii my heart broken ni kwamba ni umenivunja moyo. By this woman named Tammy. Yaani nimevunjika moyo kwa huyu mwanamke anaitwa Tammy. But ngapi kwa ngapi nyie? Kumbuka nilifeli la 7. But who's gone? Hapa who's na hii ndio who's tumeshaangeweka S huku mbele ikaonekana kama ni shoes. But who's be who's. So I could blame Tammy. But tuende kwa huku I couldn't blame Tammy. Twende huku mwisho kwenye kwamba sito mlaumu Tammy. Huku who's naye ashavuta bange zake Lil Wayne. Hawezi kukaa hapa tunatafsiri mtu ashavuta vitu vigumu.
Vizito.
Kwa hiyo sio Kiingereza hivi, tungekuwa mambo ya UK tungeshamuelewa.
Oh yeah?
Ngoma inaitwa 6 foot 7 foot 2 2.
Kizazi sana. Alright, cool. Kizazi sana.
Mbili.
Yo Baba Levo, nadhani tumepiga mastori kibao.
Yeah, nimeenjoy
Unakuja na album yako itakuwa na ngoma zaidi ya 30. Watu waelewi kwa nini, chochote ambacho nataka
more than that.
More than that.
kushare. More than 30.
Yeah, ni kweli nilikuwa nataka nitoe EP. Lakini niliwaambia mashabiki wafikishe subscribers 100,000.
100,000. Yeah.
Umeelewa bana?
Yeah.
Lengo ni kwamba nijue kabisa ninao mashabiki. Huwezi kuweka album au EP una subscribers labda 30,000. Umeona bana? Hauna wateja. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikusanye wateja, so now nitatoa EP. EP yangu, EP peke yake itakuwa na nyimbo 18.
Hiyo ni EP kweli sasa?
Hiyo ni EP. Sasa kama sababu nyimbo albamu yangu mimi
Extended playlist.
Sio LP, sio long playlist.
nimepanga, yani albamu yangu mimi nimepanga nyimbo zake itakuwa album peke yake itakuwa na nyimbo kuanzia 250 mpaka 320.
Okay.
Ni kwamba ni vitu ambavyo watu wanaona haviwezekani, lakini tangu nimeanza kuandika ngoma sasa hivi nakwenda katika hiyo na albamu yangu itakuwa na ngoma zote.
Levels hizo.
Big Sunday Live.